Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero Online Viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kufanya ili uweze kupata kipato cha halali, kukinai na utajiri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mwongozo wa dua nitakayoielekeza kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kwanza kabisa natakiwa tumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru kwa neema alizotujalia, na pia tufanye yale aliyotuamrisha na tuache yale aliyotukataza, pamoja na kufanya ibada, haswa tuwe ni wenye kuleta swala tano kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unahitaji kupata mali ya halali, utajiri kwa njia ya halali usiokuwa kwa njia ya haramu, ya wizi, utapeli au ushirikina, basi tunatakiwa tutenge muda. Utenge muda, na ni vizuri hiyo siku uwe umefunga. Siku nzuri ni siku ya Ijumaa pili, Ijumaa tatu au Alhamis. Itakuwa bora zaidi Jumatatu na Alhamisi utafunga na upate sehemu ukiwa peke yako, sehemu yenye utulivu. Ukishapata sehemu yenye utulivu, natakiwa utie udhu. Baada ya kutia udhu, utaswali sunnatul udhui. Baada ya sunnatul udhui, utaswali sunnatul hajja, kisha utamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utamswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idadi zisizopungua 100. Baada ya hapo utaenda moja kwa moja kwenye kisomo chako. Kisomo chako kipo wapi? Kipo katika kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Unatakiwa uende Suratul Yasin. Utasoma Suratul Yasin kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 12. Kwenye aya Ya 12 hiyo utakoma hapo na utaenda Suratul Waqia, utaenda kuirudia sura hiyo kwa idadi ya mara 21. Baada ya hapo utakuja aya ya 13 mpaka ya 17, kisha utaenda tena Suratul Waqia, utaenda kuirudia kwa idadi ya mara 21, kisha utarejea tena Suratul Yasin aya ya 18 mpaka ya 24, kisha utaenda tena Waqia, utairudia kwa idadi ya mara 21, kisha tena utarudi Suratul Yasin aya ya 25 mpaka 47, kisha utaenda tena Suratul Waqia, utaenda kuirudia kwa idadi ya mara 21, kisha utarudi tena Suratul Yasin kuanzia aya ya 61 mpaka 69, kisha utaenda tena Suratul Waqia, utaenda kuirudia kwa idadi ya mara 21. Baada ya hapo utarudi tena Suratul Yasin aya ya 70 mpaka ya 77, kisha utarudi tena Suratul Waqia, utaenda kuirudia kwa idadi ya mara 21. Hapo utakuwa umepata mubini saba, mubini saba katika Suratul Yasin, na kila baada ya mubini moja utakuwa umerudia Suratul Waqia mara 21. Utakuwa umepata idadi ya Suratul Waqia mara 147. Waqia 147, utakuwa umepata idadi ya Suratul Waqia 147 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha utatia nia ya dhumuni lako uliofanyia hiyo dua pamoja na hiyo funga ulioifanya kwa siku hiyo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo kuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya ibada na uwe na subra ya majibu yako. Utasikilizia itakapotimia mwezi, ukiona bado utarudia tena, kwani muomba Mungu hachoki. Anayemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakiwi achoke. Utakuja kurudia tena baada ya mwezi, utafanya tena zoezi hilo kama ulivyofanya kwa mara ya kwanza. Ukiona tena bado utarudia tena mpaka mara tatu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa ni mwenye kufanikiwa, utakuwa ni mwenye kupata mali ya halali na mwenye kukinai Kujitosheleza maisha yako, kujitegemea kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.